Kuna wakati kwenye maisha kuna mambo yanaweza yakatokea na yakamsababisha mtu atoe machozi, alie. Kuna watu wamelia kwa sababu kuna mambo alipitia ofisini akajikuta ametoa machozi. Kuna watu wamelia kwa sababu kuna mambo yalitokea kwenye biashara, wengine kwenye mahusiano, wengine ni kwenye maisha yao ya kawaida, kwenye vitu ambavyo vinawasonga ndani ya mioyo yao ambavyo pengine hawakuweza kuvisema. Machozi ni ishara, machozi ni ujumbe, machozi ni alama inayoonyesha kinachoendelea katika moyo wa mwanadamu. Lakini sio kila machozi yanapotoka yanafanana. Kila machozi yanakuwa na tafsiri tofauti tofauti. Ziko tafsiri tano za machozi ambayo watu wanayatoa kwenye maisha yao. Ya kwanza ni kwamba mtu anaweza akatoa machozi kwa sababu ya uchungu. Uchungu maana yake amepata maumivu ndani yake. Amefiwa na mtu anayempenda. Ameumizwa na mtu ambaye alikuwa anampenda. Amekosewa jambo fulani. Kwa hiyo yako machozi ambayo yanaashiria kwamba nimepata uchungu, nimepata maumivu ndani yangu, unasikia maumivu. Kwa hiyo hamna namna nyingine ambayo moyo unaweza ukaashiria au ukaonyesha maumivu yake. Njia mojawapo rahisi ya kufanya ni mtu kutoa machozi. Kwa kuna wakati unamwona mtu amekaa ametulia, wakati mwingine machozi yanamtoka. Imeshakuta ile wakati mwingine mtu unaongea naye tu, mambo pengine anakusimulia jambo lake, alafu unaona machozi yanamtoka. Yaani machozi ambayo yanaashiria huyu mtu yuko katika maumivu. Na mara nyingi kiwango cha mtu kutoa machozi inamaanisha moyo umeshafika kiwango ambacho kidogo unaanza kushindwa kuvumilia. Kwa unataka uonyeshe kwamba kwa kweli nimeumia. Kwa wako wengi ambao wakitoa machozi wanamaanisha nimeumia sana, niko katika uchungu na niko katika maumivu. Na sio kila mtu anatoa machozi ya namna hii akiwa na watu wengi. Wengine wanatoa machozi yao akiwa peke yao. Wengine anakuwa chumbani peke yake, mwingine anakuta anajifungia kama ni kwenye gari, mwingine anaenda mahali ambako hakuna mtu, analia, anatoa machozi ambayo yanamaanisha nina maumivu, nina uchungu ndani yangu. Lakini pili, yako machozi ambayo yanatokana na majuto. Yaani mtu amefanya jambo fulani. Ni kweli lile jambo limemletea aibu, ni kweli lile jambo limeumiza watu wengine, ni kweli lile jambo limemletea dharau, ni jambo ambalo pengine limeshusha heshima yake. Hakutarajia kama kuna siku angelifanya, au mazingira yalimlazimisha kujikuta amefanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo anaweza akatoa machozi sio kwa sababu ya uchungu tu, ni kwa sababu anajutia lile kosa alilolifanya, anajutia lile jambo ambalo amelifanya. Ukikaa naye mtu wa namna hii, unaweza kukuta anatamani siku zirudishwe nyuma, anatamani pengine angeanza upya, anatamani muujiza utokee, lile jambo lifutike, lakini haiwezekani. Anajutia ndani yake. Na katika hali ya kibinadamu, watu wengi ambao wamepitia machozi ya majuto wanaumizwa zaidi pale wanapokumbushwa zaidi mara kwa mara kosa lao ambalo tayari wamelijutia. Ni kosa ambalo hawatamani. Unajua kuna wakati unaweza kuona mtu amefanya kitu au amepitia kitu fulani, ukafikiri kama vile alifanya kwa makusudi au pengine ni mzembe, lakini unakuta alijitahidi sana asingelifanya hilo jambo, au pengine analijutia sana, anatamani lisiwe kwenye rekodi ya maisha yake, lakini hakuna namna. Kwa kila wakati unakuta anatoa machozi ambayo yanamaanisha kwamba anajutia kosa ambalo alilifanya. Lakini tatu ni wapo watu ambao wanatoa machozi kwa sababu wanaona wameonewa. Ni machozi yanayoonyesha kwamba anahisi ameonewa. Hawa ni watu ambao pengine kuna jambo limetokea, hawajapewa nafasi ya kusikilizwa, au wakati mwingine wamesikilizwa lakini maelezo yao hayajathaminiwa, au wakati mwingine amehukumiwa kwa sababu pengine ya kitu alichokifanya huko nyuma, au pengine kwa sababu ni mdogo, hana nafasi ya sauti yake kusikika. Kwa unakuta amehukumiwa, vitu vimehitimishwa, amepewa hata adhabu wakati mwingine, au amepewa jina fulani ambalo ukiangalia si kitu alikifanya, ameonewa. Kwa unakuta machozi yanamtoka kwa sababu anahisi ameonewa, anahisi hajapewa fursa ya kusikilizwa, anahisi kwamba hakustahili kuadhibiwa kwa namna ambavyo ameadhibiwa. Na wako watu wengi ambao wanapitia hali hii katika maisha yao. Lakini ya nne ni kwamba wako watu ambao wanatoa machozi kwa sababu wamefika mwisho. Yaani mtu anaona kabisa kwamba machozi yake ni ishara kwamba nimekata tamaa. Machozi yake ni ishara kwamba sioni njia tena. Machozi yake ni ishara kwamba mbona hamna mlango tena, naona giza mbele yangu. Na wako watu wengi sana kwenye maisha ambao machozi yao wanapoyatoa wanaashiria kwamba nimefika mwisho. Wanaashiria kwamba kilio hichi ninachokilia, machozi yao ninayoyatoa ni kama vile ninaona siwezi kuinuka tena. Biashara yangu kwa hapa ilipofika siwezi kuinuka tena. Anasema mahusiano yangu hapa ilipofika sioni kama tena yanaweza yakawa bora, siwezi, naona kama tunaweza tukaendelea kuishi tena. Anaona kama vile kwa hapa nilipofika, kwa aibu hii niliyoipata, sioni kama tena naweza nikapata nafasi nyingine. Kwa kushindwa huku nilikoshindwa, sioni kama vile ninaweza kuinuka tena. Kwa hiyo yako machozi ambayo yanaashiria kwamba nimefika mwisho. Kwa mtu anaweza akaonyesha machozi yake. Wakati mwingine sio uchungu, sio majuto, wala sio kuonewa, ni kwa sababu tu mtu anaona Nimefika mwisho wa maisha yangu. Lakini ya mwisho kabisa, ya tano, machozi yanaweza yakatolewa na mtu kwa sababu ameamua kuachilia. Sio kila anayelia analilia kitu ambacho anataka kukipoteza. Hapana, kuna wengine wanalia ikiwa ni ishara ya mwisho kwamba sasa niko tayari kuachilia. Kwa kuna watu ambao unakuta hata kwenye mahusiano analia sio akimaanisha tu kwamba ana maumivu, sio akimaanisha tu kwamba anahitaji sana. Ameshalia kwa maumivu tayari, ameshalia kwa majuto tayari, ameshalia kwa kutamani kubakiza hicho kitu tayari, lakini amefika sehemu sasa machozi yake sasa hivi anayolia ni ya mwisho, akimaanisha kwamba ninaachilia, sitadai tena, sitakipigania hiki tena, sitampigania huyu mtu tena, sitamtafuta tena. Kwa hiyo ni machozi yanayoashiria kwamba sasa I release this person from my heart. Ninamwachilia huyu mtu kutoka kwenye moyo wangu. Ninaachilia hii kazi kutoka kwenye moyo wangu. Hiyo ni machozi ambayo yanamaanisha kwamba sasa ninanawa mikono kwa kuachilia jambo hili. Mtu akilia machozi ya namna hii ni ngumu sana kumrudisha kule ambako alikuwa mwanzoni. Kwa sio kila anayelia anakulilia. Kuna mwingine anakulilia, analia akimaanisha anakuachilia. Narudia tena, sio kila anayelia na kutoa machozi anakulilia. Kuna mwingine analia na kutoa machozi akimaanisha kukuachilia. Unatakiwa ujue machozi ya mtu yanapomtoka yanamaanisha nini ili usije ukachanganya. Sijajua kama wewe katika maisha yako umeshawahi kukutana na aina yoyote ya machozi haya ambayo nimeyazungumza. Niandike hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi. See you at the top.